Hayo yakijiri, Bunge la Seneti linatarajiwa kuanza mchakato wa kusikiliza kesi ya kubanduliwa afisini kwa Naibu Rais Rigathi Gachagua wiki ijayo baada ya Bunge la Kitaifa kupitisha hoja iliyowasilishwa na mbunge wa Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse kutaka kumtimua Gachagua. Kwa mujibu wa kanuni za Bunge la Kitaifa, sasa litawasilisha hoja hiyo katika Bunge la Seneti Jumatano wiki ijayo, likitumia mawakili wake au mmoja wa wabunge kutekeleza majukumu hayo. Na anavyotuarifu Elizabeth Mutuku ni kwamba Rigathi Gachagua pia atakuwa na wakati wa kujitetea mbele ya bunge hilo.
Ayes 281.
Kwa mujibu wa kanuni za bunge, Bunge la Seneti lina siku 10 baada ya hoja hiyo kuwasilishwa katika Bunge la Seneti, maseneta wakitakiwa kuangazia shughuli hiyo aidha kwa kutumia kamati ya watu 11 au kuangazia swala hilo kupitia kamati ya maseneta wote, kinyume na ilivyokuwa katika Bunge la Kitaifa ambako mbunge wa Kibwezi West Mwengi Mutuse alimiliki hoja hiyo. Katika Bunge la Seneti hoja hiyo itamilikiwa na Bunge la Kitaifa.
The clerk to issue invitations to appear to the Deputy President today, Wednesday, the 9th of October 2024. B, the clerk to issue invitations to appear to the National Assembly today, Wednesday, the 9th of October 2024.
Kitaifa litapewa muda wa kuwasilisha kesi yake kwa maseneta na kutoa ushahidi wa kuthibitisha angalau moja ya mashtaka 11 ambayo anakabiliwa nayo naibu wa rais Rigathi Gachagua. Kinyume na ilivyokuwa katika Bunge la Kitaifa, kwenye Bunge la Seneti kutakuwa na mwanya wa kuwasilisha mashahidi kuthibitisha kesi yao, mashahidi hao wakiulizwa maswali na mawakili wa naibu wa rais. Naibu wa rais pia atakuwa na nafasi ya kuwasilisha mashahidi kujitetea au hata kujiwasilisha kizimbani kujitetea mwenyewe.
Article 145 of the Constitution and the National Assembly Standing Orders 64 and 65, on 8th of October 2024, the National Assembly approved a special motion for the removal from office by impeachment of His Excellency Rigathi Gachagua, EGH, the Deputy President of the Republic of Kenya.
Kinyume na ilivyokuwa katika Bunge la Kitaifa, maseneta wote watasikiza pande zote mbili na kuuliza maswali pale ambapo hawajaelewa kabla ya kujadili mswada huo faragani. Swala lingine ambalo litakuwa tofauti na jinsi hali ilivyokuwa katika Bunge la Kitaifa ni kuwa maseneta watasikiza shtaka moja baada ya nyingine, na iwapo Bunge la Kitaifa litathibitisha shtaka hata moja, basi Gachagua atatimuliwa kama naibu wa rais.
That is why I want to conclude by saying, Mr. Speaker, just add an extra day so that the accusers, which is the National Assembly, can have elaborate time to present their case, and also the Deputy President can have the time to present their case. So that, Mr. Speaker, when they move to another fora, they will have opportunity of not of having the opportunity of being given a chance and the principles of natural justice. I thank you, Mr. Speaker.
Open that if we find ourselves that we are just done with witnesses, both the accusers and the ones that are being accused, the defense team, Honorable Speaker. If you are not able to debate, then we can come the next day, debate and take a vote. We should not then hurry this process as we hurried the last process. And it's not that we hurried it because we wanted.
Iwapo maseneta 45 watapiga kura kuunga mkono hata shtaka moja, basi naibu wa rais Rigathi Gachagua atatimuliwa kutoka afisini, Gachagua akihitaji angalau maseneta 17 ili kumwokoa. Elizabeth Mutuku, TV47, Nairobi.